إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعد ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume wetu alayhi salatu wassalam alipohama kutoka katika mji wa Makka na akaelekea katika mji wa Madina, alipofika katika mji au sehemu ya Bani Amr ibn Auf, sehemu ambayo bwana mtume alayhi salatu wassalam aliketi hapo au aliishi hapo kwa masiku 14. Katika jambo muhimu kabisa alayhi salatu wassalam aliloasisi ni msikiti. Bado alikuwa akielekea katika mji wa Madina, lakini alishuka kwa watu hao katika eneo hilo na akatulizana hapo kwa masiku hayo au usiku 14. Alayhi salatu wassalam al-asis Masjid Quba. Jambo hili linaonyesha umuhimu wa msikiti katika mujtamaa wa Kiislamu. Mtume alayhi salatu wassalam hakuasisi nyumba yake ya kulala ya kuishi na familia yake, lakini jambo la mwanzo alijenga msikiti alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam amehimiza katika mafunzo yake kwa asalibu, kwa usulubu mbalimbali juu ya suala la kujengwa na kuasisiwa misikiti katika miji. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, man bana masjidan lillah bana Allahu lahu fil jannati mithlahu, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, lillah, pigia mstari lillah, man bana almasjida lillah, atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakusudii yoyote isipokuwa Allah, anahitaji radhi za Allah, ahitaji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mtu huyo katika janna mfano wake. Hadha fi sahihain. Na imekuja riwayati mbalimbali zinazoelezea, zinazohimiza jambo la kujenga msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha umuhimu wa msikiti akatuhimiza kwa sura ya kuonyesha mubalagha katika jambo hili kwa kusema mambana masjidan kamafhas qata, atakayejenga msikiti kama vile kiota cha ndege huyo anayefanana na njiwa, ndege ambaye akitaka kutaga achimba chini, hatagii kwenye kiota juu ya mti labda atengeneze kiota cha majani, la, anakwenda chini. Ni ndege wanaoishi katika majango, katika sahara, anatifua chini kidogo, anatengeneza sehemu yake, naingia anataga. Basi atakayejenga msikiti ukafanana na hivyo, ijapokuwa hakuna msikiti wa sampuli hiyo kwa sababu mtu hawezi kuingia, lakini ni uslubu wa Kiarabu au wa lugha kuonyesha jambo la kujenga msikiti ni jambo muhimu katika mujtamaa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba katika pepo. Ayuha nas, msikiti wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakati wa salaf radiyallahu ta'ala anhum wa rahimahumullah, ilikuwa ni sehemu mja anaimarisha au mja anaimarisha mafungamano baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sehemu ya kuswali, ni sehemu ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu ya kukaa mtu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maombi yake. Msikiti ndio ilikuwa madrasa wakati huo, kabla ya kuasisiwa madaris kwa nidhamu tunaoziona. Hizi madaris namna zilivyojengwa au mnaoziona zilikuwa hazipo inda salaf. Wapi walikuwa wanatoka wanaochuoni? Wapi ilmu ilikuwa inachukuliwa? Ni msikitini. Nyie mnafahamu ahlu suffa, watu ambao walikuwa wakiketi msikitini, wakilala msikitini, akiwemo Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wamekuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanachukua ilmu. Msikiti ndio ilikuwa ndio jamia, ndio sehemu elimu yote inayohitajika na wanadamu katika dini yao na dunia yao. Chimbuko lake na sehemu yake inayotolewa ilmu hiyo ni msikitini. Kadhalika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, miji yote waliokwenda ilmu zao kwa kiasi kikubwa walikuwa wakitoa misikitini. Vile vile at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in, watu walikuwa wakisomeshwa misikitini. Msikiti ndio sehemu ya kutoa taalimu, msikiti ndio sehemu ya islah al-ibad, kutengeneza waja kwa mawaidha mbalimbali na durusi mbalimbali, khutab mbalimbali. Misikiti ilikuwa ndiyo sehemu zinazokitwa bendera za Waislamu kwa ajili ya kwenda katika jihad. Misikitini ilikuwa ndiyo sehemu ya watu wanakuja kumuuliza Bwana Mtume na wale waliorithi kazi hiyo maswali yao mbalimbali wanaohitajia katika dini yao na dunia yao. Ndiyo sehemu ya kutolewa fatwa. Msikiti ilikuwa ni sehemu watu hugaiwa sadakati mbalimbali, wengine wanakuja kuomba wakati wa Bwana Mtume sallam, Mtume yuko msikitini anawaamrisha masahaba watoe sadaka. Msikiti una dauru kubwa katika mujtamaa, na mujtamaa usiokuwa na msikiti, mujtamaa usiorufishwa adhan, ni mujtamaa uliokula hasara. Msikiti ni ishara ya dini, msikiti ni shiar. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapowaagiza masahaba kwenda katika jihad, anawaambia mkikuta mji una msikiti au mkisikia adhan, msiwapige watu wake, msipige mji ambao una msikiti, msipige mji ambao itarufaishwa adhan. Ayuha nasu ibadallah, kwa bahati isiyokuwa nzuri katika wakati tunaoishi, misikiti imepoteza nafasi Imepoteza jukumu la misikiti inda salaf. Misikiti mingi imekuwa ni sehemu ya watu kuswali na kutoka, bali swala zenyewe ni swala ambazo zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa. Imma wanaswalisha waganga washirikina, wapiga ramli, wanaswalisha ni ahlul bid'ah, watu mafasiki. Baada ya swala fujo na mizogo za michango, dakika 15 mtu anatangaza tutaitafuta 100,000, asema tu dakika 15 umemaliza kuswali faradhi au wamalizia sunna, yeye asema tu, azitaje aya tu, aitafuta 50,000, mpaka adhkari zote wazipotea. Misikiti imekuwa ni sehemu ya zogo. Misikiti ni sehemu ya kutangazwa watoto waliopotea na waliopoteza. Baskeli yake alioibiwa akatoa siku 3 atasoma Albadiri. Hivi haikuwa misikiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa misikiti inda salaf. Ayuha nas, tukiliona jukumu hili la msikiti katika mujtamaa, tunapaswa kuwa na watu ambao wataweza kuisimamia misikiti kama ambavyo misikiti ilisimamiwa inda salaf. Hakukuwa na milolongo mingi sana inda salaf. Imamu, tazameni Masjid an-Nabawi, Bwana Mtume sallam imamu, kuna mwanamke tu anatambulika, huyu mwanamke kazi yake kufagia msikiti, shughuli imekwisha. Mbona hakukuwa na migogoro inda salaf? Mbona hakukuwa na milolongo mingi? Waweza kwenda kwenye msikiti, niliona msikiti mmoja Mwanza, msikiti huu unaongozwa na kamati ya mpito. Kwa ukiona hivyo una underline kwamba hapa pana mgogoro, kwa pana kamati fulani ya mpito. Misikiti imekuwa ni sehemu ya watu kuchuma vigenge vya kutafuta riziki. Hivi haikuwa misikiti inda salaf. Ayuha nas, ayuha nas, tunapaswa kuwa na wasimamizi bora wa misikiti waliopambika na sifa ikiwemo ya sifa ya ilmu jumlatan, pamoja na kwamba yawezekana kuna wengine wakawa wasaidizi wa kadha, wa kufagia, wa hivi, wa kuwasha IC na kadha, lakini jumla kwa ujumla tunahitaji tuwe na wasimamizi wanaosimamia misikiti wenye ilmu, wanaosoma dini, watakaoweza kuisimamia misikiti kwa mujibu wa alkitabu wa sunna, kwa mujibu wa miongozo ya salaf na mna walivyosimamia misikiti. Ilmu ni kitu muhimu sana. Misikiti ikiongozwa na wajinga, kama ambavyo tunavyoona misikiti mingi imeongozwa na wajinga, misikiti imeharibika, imepoteza nafasi yake, imepoteza kazi zake bora katika mjitamaa. Tunahitaji watu ambao elimu itawaongoza katika iman na takwa, kwa sababu ndani ya misikiti kuna mambo yanahitajia watu wenye iman, watu wenye takwa. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Hawezi kuwa imamu ni fasiki, imamu huyo akaongoza hali ya kuwa kuna watu ni waadilifu, kuna watu dhahiri yao ni kheri, tukaongozwa na mtu fasiki. Sio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuongozwa na mtu hajui kusoma Qur'an, wakati kwenye jamii hii kuna mtu anajua kusoma Qur'an. Kwa sababu tu huyu ni mzawa, huyu ni kabila fulani. Sababu kama Dar es Salaam kuna misikiti ya makabila, kuna misikiti ya Wamanyema, kuna misikiti ya Wamakonde, kuna misikiti ya kadha, na wenyewe walisema misikiti hii ni yetu. Kwa yawezekana kabisa ikawa msikiti ni wa kabila fulani, imamu kwa vile ni kabila fulani hajui kusoma Qur'an, imamu fasik, lakini kwa kuwa ni kabila anaongoza tu watu, na watu wote wameinamisha vichwa kama makondoo. Haitakiwi jambo hilo. Awaongoze nyie atakayekijua kitabu cha Allah. Kama kuna mtu fasiki na kuna mtu mcha Mungu, basi mcha Mungu atakiwa aongoze madamu ana sifa za kuwa ni imamu. Ni lazima tupate watu wenye ilmu. Ilmu itakuja na thamara, italeta matunda ya imani na takwa. Elimu itakuwapeleka watu katika uadilifu. Tunahitaji watu waadilifu watakaosimamia misikiti. Tunahitaji watu waaminifu wasiokuwa na khiana. Misikiti Leo imefanywa ni sehemu ya watu kutafuta riziki, hivyo zikapotea amana za watu. Ni misikiti mingapi watu wametoa auqaf, wametoa wakfu zao, wametoa viwanja, wametoa majumba, wametoa labda fremu za maduka. Hii fremu kodi yake kila mwezi itakwenda msikiti ule, nyumba ile yakodishwa, hela inayoingia itakwenda kwenye msikiti ule. Ni nyumba ngapi zimeuzwa? Nyie mnajua, mitandao inarusha. Humu kuna msikiti mji huu wa Dar es Salaam, watu wake wasimamizi wameuza nyumba za wakfu za msikiti, mpaka wamezozana, mambo yamefika Rita, kwa sababu watu hawa si waaminifu, si waadilifu. Kama wamesoma ilmu yao sio ilmu yenye manfaa iliyowafikisha katika taqwa wal adl wal aman. Ayuha nas, leo ni matukio mangapi yanawashangaza watu? Tizama mambo ya aibu kila miaka yanatakarar katika miji. Ikifika mfungo tatu kuna nyama za Waturuki, jambo ambalo linahitaji muda lizungumzwe. Sadaka za watu, udhiya za watu walioko nje, watu wanazichezea. Wanyama wanachinjwa kabla ya swala, wakichinjwa wanyama wanauzwa. Utasikia ng'ombe zimepita na fuso 100 zavushwa zenda Unguja, wakati zimechinjwa Pangani, zimechinjwa Tanga mjini, zimechinjwa huko Lushoto, zenda zimeuzwa ng'ombe laki, utasikia pelekwa huko madalali. Kuna magombe mengine tumeyashuhudia yametupwa baharini, yameoza. Misikiti mengine yapewa ng'ombe, maimamu na viongozi wawili, kwanza anapeleka buchani, tuma kijana naguta akachukue watano, watatu, wawili utashusha sehemu fulani, anapewa maagizo na imamu wa msikiti. Amana za watu, watu wamekosa uaminifu. Ayuha nas, tunahitaji watu wa kweli watakaoweza kuisimamia misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao hawana wanachotafuta isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika kuisimamia misikiti, ili misikiti hii iwe na nafasi au iwe na sura halisi ya misikiti wakati wa Bwana Mtume sallam wa inda salaf. Aqulu ma tasma'un. Ayuha an-nas ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu albiladi ila Allah masajiduha, kwenye hii miji basi sehemu inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile misikiti, sio ikulu, sio madrasa, sio ofisi yako, sio nyumba yako. Sehemu inayopendwa na Allah katika bilad ni masajiduha, misikiti na baraka ndani yake. Ndugu zanguni, tizameni tofauti katika mujtamaa tunaoishi baina ya misikiti inosimamiwa na ahli sunna as-salafiyin na misikiti ambayo yasimamiwa na watu wa bid'ah. Kwa vile nyewe mko Dar es Salaam, tizameni hii Ilala, huu msikiti unasimamiwa na salafiyin, ndio wanaosimamia huu msikiti. Sasa oanisha na misikiti mingine, darasa zinazoendelea, au tuanzie maimamu wanatuswalisha, Qur'ani mnaosikia maimamu wakiswalisha, tarawehe mnazoswali, nenda tizama durusi zinazoendelea. Ukija Jumamosi, Jumapili watu wamekaa wanasoma, pana wanafunzi mfano hapo wanalala hapo, wanasoma hapa hapa, wanasimamiwa, wanalipiwa, wanafanya kadha, umeme, maji, wanaoga. Tizama msikiti huu tu, oanisha na misikiti mingine ya jirani. Nenda Kariakoo, kuna msikiti jana wallahi nimesali magharib, ikatangazwa baada ya rakaa mbili pale kuwa na darsa. Basi mimi nilikaa pale nikafanya niliyofanya mpaka saa 1 na kitu. Msikiti maarufu tena, shekhe maarufu, lakini hana wanafunzi hata wawili waliokuwa wamebakia pale wasubiri darasa yake. Hii nimepoteza misikiti haiba. Jamii imekwenda mpaka imekubali kwamba hawa hawana wanachokifanya, kazi yao watakawauza tu au kafu, kazi yao wakusanye tu michango, kila siku michango, kila siku kadha. Lakini durusi jamii ishakataa, yule siwezi kukaa nikasoma.
Kwa sababu haikuasisiwa katika misingi hiyo. Sasa tizama hiyo Kariakoo, tafuta mfano Umar bin Khattab, tizama harakati zake, durus, tizama khutba, tizama mwezi wa Ramadhani, tarawih, alafu tizama misikiti mingine ya watu wa bid'a. Alafu tizama upande wa fujo na kadha, misikiti mingapi hapa imetokea fujo mjini, watu kupigana na kadha, kapigwa ngumi huyu, hawa sio wenyewe, hawa kadha watu. Tizama hizi fujo zapatikana wapi? Misikiti ya watu wa bid'a imekithiri kwa sababu imma kuna jahal iliyotawala, au kama watu wa kuwasomi elimu yao haina manufaa, hawana uadilifu, hawana amana, sio wa kweli, hawako katika misikiti kwa ajili ya Allah. Ndio maana misikiti kazi yake watu kuswali, wakimaliza kuswali basi ziko shughuli nyingine zinaendelea ambazo hizi zitakuwa zitaharishwe. Misikiti ya kisawasawa hazifanywi bid'a ndani yake. Tizama Abu Musa al-Ash'ari alipokuta watu msikitini hilaqan wanafanya dhikr katika sura isiyokuwa sahihi, kikundi kina kiongozi, sabihu mia halilu mia, hii ilikuwa ni bid'a. Akaenda kwa Ibn Mas'ud akamshtakia jambo hili, wakaja msikitini, waliwakataza usifanye bid'a. Tizama misikiti ya watu wa bid'a. Ramadhani vishindo, kiambwa leo ni mwezi 27 Ramadhani, inaodhaniwa inayotarajiwa ni siku ya Lailatul Qadr. Tizama vishindo vyao. Baada al-isha huyu khitma, watakhitimisha, watafanya hivi, atatoa mawaidha huyu, wamekusanyika mashehe, mavideo, makamera, ataanza huyu mpaka huo usiku. Wapi? Nyinyi mnaujua, nyinyi wacha Mungu zaidi ya Rasul alayhi salatu wassalam alokaa itikafu katika msikiti wake. Mtume sallam amefunga Ramadhani 9 na amekaa itikafu alayhi salatu wassalam. Kulikuwa na vishindo. Bwana Mtume alikata na Abu Bakari wakapeana mawaidha kwenye hizo itikafu. Mnajua itikafu mna vishindo, makelele, maspika katika miji yafungwa kwenye majumba ya ghorofa. Vishindo, wanaoswali majumbani hawana raha. Riya, sum'a, kujionyesha. Hii ndio fujo katika misikiti ya watu wa bid'a. Ikija siku ya Arafa baada al-asr, ambao wanakusanyika pia. Sasa hivi wana vishindo, wanakaa baada al-asr siku ya Arafa, wanaomba dua. Mmepata wapi inda salaf? Salaf hawakujua siku ya Arafa, waliwahi kuketi mkusanyiko misikitini. Mna vishindo watu wa bid'a. Baada swala mna vishindo, mna makelele. Watu wakati mwingine hawafanyi ibada. Huwezi kuyakuta haya katika misikiti ya masalafu. Misikiti atakuwa itoharishwe na mambo ya ovu. Leo mpaka vinanda na madufu ndani ya misikiti. Hayo yote utayakuta inda ahli albid'a. Nyinyi mnaonaje? Nani akiambiwa achague baina ya misikiti tuloitaja inosimamiwa na salafiyin na watu wa bid'a, mtu mkweli mukhlis, waweza kwenda wapi? Waweza chagua lipi? Sisi tuko tayari, nyinyi watu wa bid'a tuko tayari, tupeni misikiti yetu, tuwe misikiti yenu, tuwe maimamu na waendesha durusi, alafu nyinyi shughulikeni na mali. Kama mna milango, mna aukafu, kaeni vikao huko. Sisi tukija pale wanaswalisha masalafi, alafu tutatoa darasa. Sisi tuko tayari kesho misikiti yote ya watu wa bid'a Dar es Salaam tuweke maimamu, tuweke watu wa mawaidha. Basi nyinyi shughulikeni, kama ina vioski, ina fremu, ina nyumba, nyinyi chukueni mali. Fujo zimekuwa nyingi, watu hawana raha na ibada na maneno ya kebehi. Shekhe mmoja alisema hii misikiti ni yetu, sio ya Mungu. Wataka swali utakiondoka humu Dar es Salaam. Ayuha nas, haya pia tunawaambia watu wenye mali, twahitaji misikiti ndani ya jiji hili. Kariakoo bado hakuna misikiti ya kutosha ya masalafi, na mali wengine mnazo. Ukijenga masjid, Allah atakujengea nyumba katika janna, mfano wa msikiti uliojenga. Waweza kuingia msikitini uona wahaka ile swala yako yakubaliwa au haikubaliwi, kwa sababu ya fujo ya watu hawa. Sio mustaqimun, hawastahiki kuwa ni viongozi wa misikiti, kuwa ni maimamu. Ayuha nas, tufahamuni ya kuwa haya yote yatakusanywa na sisi kufanya mambo yetu yote ya dini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote ambaye hamu yake katika jambo lolote la dini Ni kwa ajili ya kumridhisha Allah, ni kuipata akhira, basi mambo yake yote yatakwenda katika njia sawa, kwa sababu lengo lake ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.